Kuona Bwana mfufuka na akawapelekea mitume wengine habari hizo za ufufuko. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Tunapoadhimisha sherehe hii ya somo wetu wa jumuiya Mtakatifu Maria Magdalena, tunajifunza nini kutoka kwa somo wetu? La kwanza kabisa, uongofu. Katika historia ya Maria Magdalena, tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 8 aya 2, tunaona kuwa pia wanawake kadhaa ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa waliandamana naye. Hao ndio akina Maria aitwaye Magdalena ambaye alitolewa pepo wabaya 7. Injili ya Luka sura ya 8 aya 2. Maana yake ni nini? Mama huyu Maria Magdalena aliteseka na kujeruhiwa sana katika maisha yake ya kiroho, lakini alipokutana na Yesu akapata uponyaji na akageuka kuwa mfuasi mwaminifu wa Kristo. Ni mwaliko wetu pia kutafuta kila siku kukutana na Yesu katika maisha yetu. Tumwalike Yesu katika maisha yetu ya kiroho na hata ya kimwili, aweze kutuondolea kasoro zote na makandokando yote yanayotufanya tusiwe huru kumtumikia katika maisha yetu. Na baada ya kukutana naye, basi tumshuhudie kwa kuwapelekea wengine habari hizo njema za Kristo, hasa kwa maneno na matendo yetu ya kila siku. Tuhubiri habari za Yesu kwa maneno na kumshuhudia kwa mwenendo mwema wa maisha yetu. Vile vile tunajifunza uaminifu kwa Kristo. Unaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya 25, tunaona kuwa karibu na msalaba wa Yesu walikuwa wamesimama mama yake na dada ya mama yake, Maria mke wa Kleopa na Maria Magdalena. Injili ya Yohane sura ya 19 aya 25. Mitume walikimbia wakati wa mateso ya Yesu, lakini Maria Magdalena na wanawake wengine walikuwa chini ya msalaba wa Yesu. Maria Magdalena alikuwa mwaminifu kwa Kristo hata akawa analia kwa huzuni akiwa anamtafuta mpendwa wake Bwana mfufuka, huku akidhani mwili wake umeibwa. Leo hii sisi tujiulize, katika maisha yetu ya ufuasi, tunapokutana na changamoto na magumu ya maisha, bado tunasimama imara na Bwana au tunakimbia kama mitume? Lingine tunalojifunza siku hii ya leo ni maisha ya ushuhuda. Unaposoma katika Injili ya Yohane sura 20 aya 17, Yesu alimwambia Maria Magdalena, lakini nenda kwa ndugu uwaambie na kwenda juu kwa baba yangu na baba yenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Injili ya Yohane sura 20 aya 17. Hapa tunaona kuwa Maria Magdalena anakuwa mjumbe wa habari njema, awapelekee watu habari za ufufuko, aeneze habari za ufufuko kwa wengine. Nasi pia kama wanajumuiya tunaalikwa kuisikia sauti ya Bwana, sauti ya Kristo, na tuwe tayari kuwapelekea wengine habari hizo njema za ufufuko. Habari hizo za ufufuko ni pamoja na tunapopeleka faraja kwa wagonjwa, tunapowatembelea na kuwasaidia wale wasiojiweza, kuwatia moyo waliokata tamaa, kuwaombea na kuwashauri wale waliolegea katika imani, kuwashauri watu kumrudia Mungu na kuishi maisha maadilifu yenye kumpendeza Mungu na mengineyo.